Kuna matokeo ya ajabu.
Kidogo. Wanaume,
Nawaambia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, twende na confidence, tusiende na over confidence.
sauti zenu bado ziko chini. Sasa hivi nataka nihamie kwa wanaume, lakini sauti zenu ziko chini.
Tukienda na over confidence itakuwa tatizo, lakini tukienda na over confidence naamini kwamba tutafanya vizuri.
Zikiwa ziko juu, tutakwenda sawa.
Burkina Faso kwenye historia yangu tunakutana nao ni mara ya pili.
Wanaume,
Mara ya kwanza tunakwenda kukutana na Burkina Faso wakiwa moja katika nchi yao, ndio nchi bora wakati huo, ndio nchi ya kwanza kwa ubora katika football katika bara la Afrika.
mmejitahidi, bado sijasikia. Wanaume, zinakuja kuja, Huyu sawa, bado hamjafika.
Wakati huo golini tuna Ivan Mapunda, fullback tuna Said Hakim Sajigwa, katikati tuna Sonyoni, vijana wametimia, wako sawa sawa.
Wanaume, safi, nahamia kwenu, au sio?
Tuliwafunga kwao na tukawafunga kwetu.
Lakini kabla sijahamia kwenu, kuna sehemu nimeona, ngoja nimalize, alafu narudi kwenu.
Nini tuliwafunga kwao, tuliwafunga kwetu.
Erasto.
Kuna historia nilikuwa naizungumza naisikiliza kutoka kwa Ivan Mapunda.
Dada njoo, dada hapo, njoo. Bwana bosi Ndiko, Kocha wangu ameona hapo.
Anasema wakati wako kempu ilikuwa ni kauli moja tu, kuhakikisha kwamba wanamaishana, wanakwenda kupambana, wanakwenda kuipatia nchi pointi tatu.
Bosi Ndiko, alafu nahamia kwa wanaume sasa. Nimeambiwa kwamba watu ambao wapo katika kosta size jezi
Kwa hiyo kikubwa niseme mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini kwa sababu wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watavuta hewa yetu, watalala kwetu, tutawalinda wenyewe.
zinakata kwenye kosta. Naomba kamchukulie saizi yake huyu kule kwenye gari.
Kufungwa lazima Burkina Faso.
Unatarajia wachezaji gani wa ndani ambao huenda chani hii na sisi ndio wenyeji ikawa ni tiketi yao ya kujiuza kimataifa kutokana na viwango walivyonavyo?
Wakati anaendelea dada kutafutiwa saizi yake,
Bahati mbaya sana sio mtabiri, ila tuwahimize vijana waende wakapambane, kwa sababu unajua katika mashindano haya kuna mawakala wengi watakuja.
ndugu yangu utanipa lawama. Kule kwenye kosta, sio hapa.
Yule ambaye atakayeweza kufanya vizuri zaidi, yawezekana bahati ikawa ya kwake, akapata nafasi akaenda nje ya nchi.
Waliopata tiketi ambao wanataka jezi ni kule kwenye kosta, sio hapa. Za kwenye kosta zinakuja kule, zinakuja kwenye kosta kule kule.
Lakini kikubwa mimi binafsi naamini wachezaji wote wako vizuri, wako sawa sawa, na ndio maana mwalimu Hemed Morocco amepata nafasi ya kuwateua kwa ubora wao.
Wenye tiketi hiyo mwake, wenye tiketi tutakutana kule kwenye kosta.
Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote watakuwa bora.
Umezungumzia fursa, mtu mwingine atataka aone mfano kutoka kwako.
Tiketi nazo zinakatiwa kule kule kwenye kosta. Jezi zinatolewa huko, sio huko nyuma. Huko nyuma tutoke huko.
Wewe kama Kisugu unaweza ukasema wewe kama wewe mashindano haya utayatumia vipi kunufaika?
Jezi zinatolewa huko mbele. Tiketi sio wanakata pale. Kiongozi bwana. Lakini kipindi hicho nilikuwa naomba ambao wana tiketi, waliokata tiketi wasije kulalamika kwenye gari ya huku ya matangazo, zinatolewa kule kwenye kosta hii ya kwanza.
Moja, nimejipanga, nimeandaa vijana wangu wawili ambao wao watakuwa wataalamu wa kuchora. Tunapokwenda katika haya mashindano, ukawa na rangi nzuri, ukawa na vijana ambao wana uwezo wa kuchora bendera ya nchi yoyote, maana yake ndani ya Tanzania kuna nchi nyingi zinakuja kufanyaje?
Hii hapa. Nenda pale mkiomba jezi zinaletwa pale. Sasa utakopa unakuja kubishana, hujaja kuelekezwa mzee.
Kushiriki. Wako mashabiki wao, wengine watahitaji kuchora bendera ya Tanzania, wengine watahitaji kuchora bendera ya Madagascar, wengine watahitaji kuchora bendera ya wapi?
Ila maelekezo ni kwamba kwenye gari ile waliokuwepo hapa tunatoa jezi za bure. Haiwezekani hapa jezi zikawepo za bure alafu watu walionunua tiketi zikakata.
Ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo mimi nimeandaa vijana wangu, inshallah.
Huo ni uongo mzee.
Waandishi wa habari, nipeni support katika hilo. Waambieni wa Tanzania Kisugu atafanya hiyo kazi.
Au ushapewa eka tano ya tiketi?
Kikubwa tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwamba wape watu matangazo.
Ndio kitu pekee ambacho tunajivunia sisi ni Utanzania.
Kuna watu pia walikuwa wanahitaji tiketi lakini hawajui ni jezi gani wanazipata.
Kumekuwa na tabia ya Watanzania wengi kubeza timu yao hasa inaposhindwa kufanya vizuri.
Kuwajuza tu kwamba ile kosta ya mbele pale ambayo ni nyeupe ndio ina zoezi zima la ukataji wa tiketi, ambao ukienda kata pale tiketi unarudi kwenye kosta hii ambayo ina rangi ya sijui blue hiyo, hapo ndo utapatiwa jezi
Tunaanza na mchezo wa kufungua, tunasema mpira ni matokeo matatu: kushinda, kusare au kupoteza. Ikitokea matokeo ni tofauti, nini wito wako kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania?
Unapoingia kwenye football lazima ukubali matokeo ya football.
yako kama zawadi. Elewa ni zawadi, kwa unaweza ukapata ndogo ama kubwa ama saizi ya kati.
Kuna muda timu yako itashinda, kuna muda timu yako itasuruhu, kuna muda timu yako itafungwa.
Hiyo ni zawadi, haichaguliwi. Jezi yoyote utakayoipata ni saizi yako, unaweza ukaishi nayo.
Kikubwa ni kutoa sapoti katika vipindi vyote,
Kama haikutoshi, unampelekea mwanao nyumbani, maisha mengine yanasonga mbele, au sio?
kiwe cha raha au kisiwe kipindi nini cha raha.
Ila hii hapa ni mchakato mzima wa kuelekea katika mashindano bora kabisa ya CHAN ambayo tunacheza siku ya tarehe 2, naizungumzia Jumamosi.
Na niwaombe wa Tanzania, hii ni timu ya taifa. Leo Dickson Job mchukulie mchezaji wa timu ya taifa. Shomari Kapombe mchukulie mchezaji wa timu ya taifa.
Tanzania ni timu ya kwanza kabisa, ni timu ya ufunguzi.
Chochote atakachokifanya anahitaji kupata support kutoka kwa Watanzania.
Mimi sigawi jezi blaza,
Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, hii ni timu ya taifa, tuwe tukaisupport.
usinitie lawama, anayegawa jezi.